Mtazamaji, bwana Diva ameendelea kumzungumzia au kumjibu Sheikh Mwaipopo kutokana na kile ambacho kimetokea hapo awali. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Sheikh Mwaipopo bwana aliingia katika hili sakata la Diva kumhoji yule bidada anaitwa Bella ambaye amedai kwamba yeye amezaa na SHEIKH WALID. SHEIKH WALID akamkimbia na ameanza kumtishia maisha kupelekea mpaka SHEIKH WALID akafukuzwa katika uongozi ambao alikuwa nao na BAKWATA akiwa kama shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam. So Diva amefanya interview na huyu Bella na mwisho wa siku huyu Bella akaonekana kama vile anakimbia kimbia maswali. Kwa hiyo Diva akaconclude akabalance case hii kwa upande wa pili, yani alibalance hii story kwa kuzungumza pia na upande wa SHEIKH WALID, akaja na conclusion kwamba suluhisho hapa inatakiwa huyu Bella afanye DNA test ili ijulikane kama huyu mtoto kweli ni wa SHEIKH WALID. Sasa kutokana na hicho ambacho amekifanya Diva, huyu Sheikh Mwaipopo bwana amekuja kuzungumza akidai kwamba imekuwaje SHEIKH WALID msemaji wake amekuwa ni Diva. Sasa na amezungumza vitu vingine vingi sana. Diva bwana ameendelea kumjibu Sheikh Mwaipopo. Nataka hapa umsikilize.
Na ukamdhalilisha sasa. Lakini hadhalilishwi, mpewa apokonyeki. Watanzania tumesimama naye. Kwanza ndio tunampenda SHEIKH WALID. Hivi hujajisikia vibaya sijui Sheikh Mwaipopo sijui nini whatever your name is. Leo watu walivyojaa msikitini kwa SHEIKH WALID. You never felt bad with whatever you say. Yule ndo kipenzi cha Watanzania. Mwenyezi Mungu amempa, huwezi kuwa yeye. Huoni aibu nasema wewe unaniongelea shehe mzima. Hebu swali rakaa, sijui rakaa wanaita, mtajifunza. Swali mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe. Maana inaonekana kama fitna fitna tu, unafiki unafiki. Hatutaki unafiki. Mimi am a proud Tanzania, naipenda sana nchi yangu, niambie kitu nasimama with my country. Kwa watu kama Sheikh Mwaipopo ni wa kuogopa sana sana sana. Mara ghafla umeenda kuita waandishi, umeenda kuita waandishi wa habari, mara ghafla eti unaniambia mimi nifanye press. Mimi press ya nini? Wewe ndio unataka umaarufu. Mimi maarufu na tena na maarufu. Mimi Mwenyezi Mungu ananipenda kanipa kipawa. Siitishi press hapa na post shughuli na siiti press, siogopi ya lawyers wako. Unavyotaka ndivyo mimi nataka, wewe na hao wenzio. Mimi nina backup ya Watanzania. One thing, SHEIKH WALID tunampenda. There is nothing utafanya tena Mtanzania mwenzio, huoni aibu unamkandamiza Mtanzania mwenzio? Ona aibu kwa sababu ya Allah wenyewe wanasema. Ona aibu kwanza. Mimi mwenzio nafanya charity kwenye vituo vya Kiislamu, nafanya charity kwenye vitu vya Kikristo na muamini Mwenyezi Mungu. Wewe una hofu hata Mwenyezi Mungu. Ndio maana umeweza kuita ile press na ukaongea ulivyoongea. Yaani wewe ni ulitaka downfall, yaani ulikuwa unataka downfall. Hamna anaweza kumwangusha binadamu mwenzie kama Mungu hajataka. Wewe nani kwanza? Kwanza hivi wewe nani? Why did you even call the press conference? Analokuambia mimi ni mwoga nani? Na sura nzuri, naweka mawigi, navaa hivi, but sio mwoga. I have a male spirit, a lion spirit. Yaani mimi ndio ile simba sasa. King of the jungle. Ifike kipindi mwambieni ushe aache unafiki. Na fitina fitna aache. Huwezi kuwa SHEIKH WALID, hakuna atakayeweza kuwa SHEIKH WALID. Mwenyezi Mungu amempa, alhamdulillah. Accept it and move on. Kabisa unaongelea mimi wewe, hawajakuonya. Hawajakwambia Diva huwa akai kimya. Hawajakwambia Diva huwa akai kimya. Mimi ukiniongelea lazima nikumalize. Yaani lazima tuende huwa unataka wewe.
Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam, Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimwonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba Hivi karibuni huyu shekhe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika. Mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEIKH WALID Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nikauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti, vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko lazi kufa, lakini nimeamua. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie, ni mwanamke napitia shida, kisa SHEIKH WALID, kisa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake ananinyanyasa, kisa uongozi wake, napitia mateso mimi. Naomba mnihurumie, watetezi wa wanawake, munisaidie, mimi nateseka. Waziri Mkuu, najua ubagui baba kwa kuwasaidia watu, naomba unisaidie.